Mtazamaji wangu, nataka nikwambie hakuna umbali katika maombi, na jinsi unavyonitazama, inawezekana muda huu unanitazama huko hospitalini, inawezekana muda huu unanitazama huko kwenye shida, na wakati mwingine haujalala, unatafuta usingizi, usingizi hauji. Wakati mwingine unahangaika, unasema nifanye kitu gani? Ndipo kakutana na Apostle PK. Nataka niombe na wewe, nataka nikwambie ninao shuhuda ya watu waliokutana na Mungu wangu kupitia vipindi vya radio, vipindi vya TV na vipindi vya mitandao ya kijamii. Nataka nikwambie, nataka niombe na wewe, na jinsi unavyonitazama dakika hii, kuna kitu kitatokea kwa maisha yako. Siku moja nilikuwa live Facebook, nilishuhudia jinsi gani mwanamke mmoja alikuwa Finland, alikuwa ananitazama, lakini nilipokuwa naomba mwili wote ulikuwa naumwa, lakini Bwana alimpona. Nakumbuka siku moja nilikuwa nahubiri redioni, ni radio ya hapa Moshi, Kilimanjaro, Tanzania, East Africa. Lakini wakati nilikuwa nahubiri, mwanamke mmoja alikuwa ashiki mimba. Niliposema watu washike radio, naye alishika radio akaweka mkono mwingine tumboni. Nikaomba na nikaomba. Miezi 9 baadaye ananipigia simu, ananiambia naomba jina ya mke wako nimpe mtoto wao. Nikaambia wewe ni nani? Akaniambia nilikuwa sishike mimba, lakini siku ile ulikuwa unahubiri redioni, ulisema watu washike radio, na mimi nilishika radio, na toka siku ile Bwana alifungua tumbo langu. Wewe unayenitazama dakika hii, nataka niombe na wewe, fungua imani yako, na unaponisikiliza, kama unaweza kutulia dakika hii moja, nasema kuna kitu kitatokea kwa maisha yako na historia ya maisha yako itabadilika. Ninakuombea katika jina la Yesu, kila kilichokutesa, kila kilichotesa maisha yako, ninaiamuru ikuache kwa jina la Yesu. Sijajua unachopitia, lakini najua yuko Mungu mtenda miujiza. Biblia inasema ya kwamba niite wakati wa mateso, nami nitakuitikia, nawe utanitukuza. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Robo saka ya mama, historia ya maisha yako yabadilike kwenye kipindi hiki au maombi haya ya kinabii. Ninabadilisha historia yako. Umetafuta kazi imeshindikana, ache Bwana akupe kazi. Umetafuta ndoa imeshindikana, umekataliwa na hakuna njia ya kupita, ache Bwana afungue maisha yako. Ninasimama kinyume na kila mamlaka inayokutesa na kila roho inayokutesa, ninaiangusha kwa jina la Yesu, ninaiangusha kwa jina la Yesu. Ninakuombea, nenda ukafanikiwe. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Unanitazama dakika hii, unaumwa. Nimeona mwanamke alikuwa anavaa mkanda miezi 6, hawezi kukaa. Daktari alimwambia akae masaa 2 tu, alafu muda wote awe amelala. Ana maumivu, anakunywa dawa, anavaa mkanda kwa kiuno. Lakini siku ile tulipomtamkia neno, alipona mpaka leo ni mzima. Na kuambia kwa jina la Yesu, uwe mzima sasa, uwe mzima sasa. Historia yako yakabadilike. Oh, yandorobo sikori yandelebe kuria baba. Hata una ukimwi, ukimwi kapotea kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ninatamka kwa jina la Yesu, historia yako ikabadilike sasa, historia yako ikabadilike sasa. Kama umekosa kazi, Bwana akupe kazi. Bwana abadilishe historia ya maisha yako. Ninakuombea kwa jina la Yesu, nenda uwe mzima, nenda uwe mzima, nenda uwe mzima, na maisha yako yaweze kubadilika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Amini kwamba Yesu amekupona. Fungua imani yako, historia yako imebadilika, nawe utakuwa na ushuhuda. Tuandikie ushuhuda wako, share hiyo video na mtu mwingine ili naye akutane na muujiza wake. Mungu akubariki. Amen. Shalom.
Yesu, Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema. Yesu, Yesu, Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki.
Yesu, sijaona kama wewe. Tumwambie Yesu, Yesu Bwana wangu, ulinipenda tangu mwanzo Baba, haukujali uchafu wangu, moyo wangu wa kusifu Baba, nina wewe tu, sina mwingine Baba, msaada wangu Yesu, kimbilio la karibu. Est-ce que tu peux élever le nom de Jésus? Est-ce que tu peux lui dire combien tu l'aimes? Est-ce que tu peux chanter avec nous et dire à Jésus combien tu l'aimes? Yesu, élève ta voix plus haut. Dis-le de tout ton cœur, dis-le de tout ton cœur, fais-le comme une prière. Nous n'avons pas un autre ami que Jésus-Christ. C'est lui l'ami fidèle. Il ne ment jamais, il nous a jamais abandonnés. Yesu, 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 Yesu. Rebo Santarabayen. Yikarababa Shikerebos. Yesu. Alléluia. Élève encore ta voix plus fort, plus fort. Yesu, Yesu. Hujawahi nidanganya Yesu, hujawahi niacha Yesu.
Tu vas prendre la main de ton voisin. Tu vas prendre la main de ton voisin. Nous allons tenir la main. Alléluia. Reba sekete. Yahweh.